Ili utoboe kwenye forex ni lazima uwe na strategies, umeelewa? Lazima uwe na strategies, na kama huna strategies, kila siku utaona tu market ina move up and downs, lakini hauelewi nini kinaendelea. So smart money concept sio ngumu, sio rahisi, sio kubwa, sio fupi, ni size ya kati. Umeona eh? Lakini sasa ukiwa unavielewa vitu ambavyo nimeviainisha hapo juu, ukiwa unavijua vote akilini, umevimark na unajua kuvichambua na unajua hiki kinamaanisha hivi, hiki kinamaanisha hivi, kilichobaki wewe ni practice tu hapo. Nitakuwa nakuonesha tu maeneo, hili ndo linaitwa hivi hivi, simple tu, wiki tu unamaliza kazi. Umeelewa? Key concept of smart money ukielewa, yani hamna vitu vingi. Cha kwanza ni market structure. Ukishaelewa market structure kwamba market inafanya uptrend au downtrend, na ikiwa inafanya uptrend basi market inafanya kitu kinaitwa higher high and higher lows. Umeelewa? Na ikiwa market inafanya downtrend basi market inafanya lower high and lower lows. Umeelewa? Kwenye mambo ya market structure. Ukija kwenye ya pili ambayo ni break of structure. Ukija kwenye ya pili ambayo ni break of structure, break of structure inakuwa market ikivunja ile higher high ya juu inatengeneza kitu ambacho kinaitwa break of structure. Inamaanisha kwamba market hii trend ya juu inaendelea, au ikivunja break of structure ya chini inamaanisha kwamba hii market ya down trend inaendelea. Hiyo ndio maana break of structure. Umeona? Ya tatu ambayo ni change of characters. Change of characters inamaanisha kwamba mfano market inatengeneza higher high and higher lows, ikimaanisha ni uptrend, mwelekeo wa juu, au sio? Sasa but katika ile higher high higher lows, sasa ile higher lows shenifahamu imevunjwa chini, upande wa chini, haijaweza kuvunja high ya juu kwa ajili ya kupeleka higher high nyingine ili itoe break of structure, imaanisha kwamba hii trend inaendelea. Ikashindwa kuvunja ile higher high ya juu, ikavunja higher low ya chini. Ikivunja tu ile inamaanisha market imesha shift, the change of characters. Umeelewa? So hapo tutakuwa tunapata trend nyingine. Na kitu kingine kinaitwa fair value gap. Fair value gap ni kitu ambacho kwenye market huwa inaenda sharp, alafu sasa linaacha gap. Candlestick moja ya juu na candlestick ya chini, pale kati na kati kuna gap. Hiyo ndio inakuwa fair value gap. Sasa kama market ilikuwa inaenda juu alafu ikaacha gap, basi ujue hiyo market lazima itarudi chini kwa ajili ya kuja kujaza ile gap ili baadaye iendelee na kuendelea juu. Unaona, unakuwa unaingia kwenye market kwa confidence kabisa, yani vitu kivielewa. Umeona? Sasa kwenye order block, order block ni sehemu ambayo ma institution, algorithm, big banks wanakuwa wanaweka order zao kubwa sana, wanakuwa wanaweka mzigo mkubwa wa pesa. Umefahamu? Asset inakuwa ni kubwa sana, capital yao. Sasa hiyo market, hiyo sehemu ambayo inaitwa order blocks, ukiiona kwenye market, basi ujue that is your opportunity. Usubirie price itoke juu ije iguse ile order block, alafu uingie uruke nayo. Umenielewa? Yaani kuna vitu ukishavielewa kwenye market basi haikupi tabu. Chengine liquidity. Liquidity is the last confirmation wa wewe kuingia kwenye soko, kwamba hata kama umeshaweka setup yako vizuri, lakini subiria liquidity market ichukue liquidity, kama zitakuwepo juu ya order block au kama hakuna liquidity juu ya order block, basi ujue ile order block inaweza ikawa sababu ya yeye kuwa liquidity. Umeelewa? So utasubiria liquidity ndio your last confirmation. Ikishamaliza candlestick ikishafunga juu, kama ni uptrend, basi utaingia kwenye market kwa amani na utatengeneza faida. Sasa kama hivyo vitu havijulikani hapo juu, basi hauwezi, yani kila siku utaona tu ups and down nyingi sana.
Umeona, kila siku utaona tu market inaenda juu na chini, juu na chini, lakini hautoelewa kitu gani kinaendelea. So mada ya smart money concept.